Ikibamba sana basi pull it up.
Help us, oh. Help us. There is God, oh.
Sasa ni post ni wakunywe.
Buda, nikuulize.
Eh?
Wewe una feel cringe ukifanya hivyo?
Hao mademu wamenichosha, mademu ka 30 wameni DM wakiniambia venye wamenicrushia bana. Wananitakataka tu na mimi na focus on myself bana. Nitawa block.
Are you playing? This is Au feeling weird ukiringaringa, ukilambalamba mdomo, ukifinyafinya macho, kuweka filters ka 10 kwa video public?
Ulikuwa unasema Mbona ni feel weird na chase talent yangu?
Talent gani?
Si kukuwa TikToker.
Hiyo ni talent? Kukuwa TikToker si hata skill. Sasa hata ukiambiwa tutume resume yako pahali, utaandika tu unajua kulambalamba mdomo, kufinyafinya macho, mwanaume mzima.
Nini unaniingilia na wewe pia ni ya TikToker?
Tuko different, I'm a comedy creator on TikTok. TikTok pia kuna professional dancers, lifestyle vloggers, etc. Hauwezi kuwa tu wa TikToker. Hakuna profession ka hiyo.
Buda, hiyo ni profession ya cute boys ka sisi. Wewe huwezi relate.
What?
Cute boys.
Yenyewe cute boys ka sisi hatujai kosa haters ka nyinyi. Being cute comes with its negative effects.
Bro, what are you talking about, man?
Ati, don't blame me for being this fine. Blame your parents for giving you that face. Una hate on me juu attract madem.
Unaringa na una catfish wase 24/7. Buda, in real life haukai venye filters ukuweka ukae.
Ona hater.
Mse, filters wachie madem ni equivalent to digital makeup. Ni kama umepaka foundation but technologically, not physically. Mwanaume, parade hiyo sura yako ya nguvu. Sasa bila filters uko jobless. Juu uta get likes, views.
Unajua venye job yangu ni hard. Unadhani it's all about filters?
Oh, true, true. Kuchagua filter itaweka uso wako very soft sio kitu rahisi. Juu mtu anafaa kupitia filters mingi afikie the ideal one. Lazima ufanye takes kama 30 kuhakikisha umelambalamba mdomo vizuri na venye umefinya macho yako iko on point. It's a must uhakikishe blush yako iko sawa, eyebrows ziko laini, eyelashes ziko on point, ukatwerk kiasi kuhakikisha unakaa fiti kwa viewers.
The burden I bear for being a fine nigga.
Msee, ukai venye filters ukutoa, hata hao mademu wenye uku DM inabidi ushindane nao kwa kupaka makeup ukitaka kumeet in person. Juu online standards don't match real life standards.
Sasa najua mbona unabonga chafu. Juu wewe struggle ku make dough. But mtu kama mimi, all I need to make money is simu yangu na my little face card.
Little face card gani? Na una make dough nayo aje? Juu sijai kuona ukiadvertise hata makeup brand. Hadi makeup brands hawako approach juu wanajua wewe ni a catfish.
Msee, mi wasi struggle na kufanya advertisements. Followers wangu nitumia pesa regularly.
Mbona utumiwe do na watu hivyo tu?
Pretty boys privilege, wewe huwezi relate. Ah, natumiwaga gifts na watu just because I'm this fine. Unatumiwa amu naomba pale kwa tap tap.
So you are a high class beggar. Ume digitalize kuombaomba.
Ah, whatever hater.
Years of madness.
Usiforget kusway your hips kidogo na kutwerk kiasi, viewers wako wanaweza penda time yenye unawaka. Alafu ukiongeza kibeti, bra na wig tu hiyo filter, ai maze unaenda kumwagiwa gifts ajabu.